Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewaua watu wanne wanaosadikiwa kuwa majambazi eneo la Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam na kufanikiwa kukamata silaha pamoja na milipuko. Mwanahabari wetu Yannick Albert ana taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa amesema watuhumiwa hao walikuwa na kesi mbalimbali zinazohusiana na uhalifu waliokuwa wakifanya ndani na nje ya Dar es Salaam.
Baada ya mahojiano na kikosi kazi hiki, Nuru Tadei alikiri kujihusisha na matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika maeneo ya jiji hili la Dar es Salaam na mikoa ya jirani, na alikiri kwamba yeye alishiriki katika tukio la kumuua Mchina mwaka 2011. Aidha, jambazi huyo alikiri, baada ya kukiri alikubali kuwaongoza askari wa kikosi kazi kwenda kuonyesha hao washirika wake na mahali pale wanapoishi, eneo la nyumba hiyo ambayo iko maeneo ya kule Kinyerezi. Majambazi wengine watatu walipokuwa wamesogea karibu na ile nyumba, walianza kurusha risasi kutaka kuwashambulia askari, na kilichowafanya washtuke kwamba wanafuatwa ni huyu Tadei, Nuru Tadei ambaye alitoka mikononi mwa askari na kuanza kukimbia akipiga mayowe kuwaita wenzake ili waweze kumsaidia. Na hao walipoanza kurusha risasi, basi askari wa kikosi hiki cha kanda waliwapiga risasi na baadaye kuwajeruhi, na walipochukuliwa kupelekwa hospitali, wote wanne walithibitishwa kwamba wamefariki dunia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinyerezi jijini Dar es Salaam pamoja na mmiliki wa nyumba hiyo waliokuwa wakiishi wahalifu hao wameeleza jinsi walivyowafahamu.
Huyu mpangaji nilipigiwa simu kwamba kuna mpangaji hapa. Kwa hiyo nikaja nikamuona, akalipia hela 1,200,000. Mkataba wa kwanza huo. Kwa hiyo baada ya kuisha mkataba huo tena ikawa kulipa kodi ni shida yani. Mara namtumia 200,000, mara 300,000, mara 100,000, mara 50.
Nipo naona kwa kushiriki wananchi hadi kupata msiba washiriki. Ila tu. Ila mchana ukija hapo unakuta wamekaa hapo mlango kwenye varanda hii hapa. Usiku unakuta kwa watatu, wanne au watatu. Usiku huwezi kuwaona. Usiku sijui labda wameingia ndani au mmoja tu unakuta amepumzika hapa.
Kutoka Dar es Salaam, Yannick Albert, ITV.